Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, kitu ambacho kimeweza kuonekana jana, basi katika vitu ambavyo vilikuwa ni fact kubwa sana kwa Mwijaku, na Mwijaku aliweza kushare clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha Alikiba akiongea maneno na akijibu jinsi anavyojua yeye kuhusiana na mahusiano. Na Alikiba bwana, bila uoga aliweza kusema kwamba mahusiano ni pale ambapo watu wamekuwa wakikoseana, lakini pia pale pale watu wakasameheana, kwamba mahusiano yabidi kuvumiliana, ndio mahusiano hayo hapo, na hayo ndio mapenzi. Na hapo ndipo ambapo Alikiba aliweza kumshika maini yake Mwijaku, na Mwijaku hakubaki hivi hivi, bali alikuja na caption, na baada ya kuweka kwa clip ambacho kilikuwa kinamuelekeza Alikiba jinsi maneno ambayo ameweza kuongea, na Mwijaku akaweza kujisema kwamba akaweka hashtag ya fact na kusema msanii mkubwa anajibu swali lenye kuacha ujumbe kwa jamii. Umenielewa hapo? Anasema msanii mkubwa anajibu swali lenye kuacha ujumbe kwa jamii, halafu akaweka dash dash fulani hivi kama vile alama fulani hivi ya wow, lakini akaweza kumtaja official Alikiba, lakini akaweza hashtag mwenzako unampataje? Umenielewa? Akaweka hashtag kwamba mwenzako unampataje, kwamba wewe unawezaje kumpata mwenzako. Lakini akaendelea kusema kwamba alafu watafuteni wapenda kiki, wangeuliza swali kama hilo uone majibu yao. Na hapa moja kwa moja inaonekana kabisa Mwijaku ameenda kwa Diamond Platnumz kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda kiki sana kuliko vile vitu ambavyo yeye amekuwa akifanya. Lakini ndipo ambapo akasema je, angeulizwa yeye kuhusiana na mahusiano au mapenzi kwa upande wa Diamond Platnumz angeweza kujibu nini? Na hapo ndipo ambapo amekuwa akimaanisha kwamba alafu atafuteni wapenda kiki, wangeulizwa swali kama hilo uone majibu yao. Lakini akaendelea kusema kwamba watoto wa haramu hawana nafasi tena zama hizi. Asante Marchui 20 kwa video clip. So unaweza kuona kabisa eti moja kati ya watu ambao Mwijaku ameweza kutukana hapa ni kama vile amemtusi Diamond Platnumz kwamba watoto haramu hawana nafasi tena zama hizi. So ni kama vile Mwijaku anamzihaki Diamond Platnumz kwa sababu ni kama vile haieleweki tena kwamba Mzee Abduli ni mtoto halali kabisa wa Diamond Platnumz au sio mtoto halali, kwa sababu kama vile mama yake mwenyewe ashaamua kuvunja au ashaamua kuchomoa waya kwenye betri na kusema kwamba Mzee Abduli sio mtoto, sio baba wa Diamond Platnumz. Tumeona kabisa bwana, Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufunguka vitu vingi sana kutokana na ile interview ambayo aliweza kufanyiwa pale Amplifier, nikimaanisha Clouds FM, ambapo aliweza kujibu maswali mengi sana kutokana na kila kitu ambacho ameweza kuulizwa. Na pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kusifiwa sana na Mwijaku, the way ambavyo amekuwa akihandle, lakini pia vile ambavyo amekuwa akiface maswali ambayo amekuwa akiulizwa, basi kwake ingeweza kuwa vizuri sana, lakini pia kungeweza kumpa sifa kubwa sana na kila mtu angekuwa upande wa Alikiba, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao bwana hawanaga zengwe, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na vocalist kubwa sana na vocalist kali sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kiwavutia sana mashabiki wa Alikiba na wakiamini kabisa wana msanii bonge moja la msanii ambaye basi ungeweza kumweka katika nyimbo yako, basi ungeweza kujua kabisa nyimbo hiyo hapo ingeweza kufanyiwa maonyama kabisa. Na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti sana ni Mwijaku. So bwana, kila mmoja amekuwa akijua ni jinsi gani ambavyo Alikiba amekuwa akifanya vitu vyake, lakini pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa nyimbo nzuri sana ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Infidel, lakini ikiwa ina maana moja tu ya kwamba mtu fulani ambaye kama vile anatangatanga kwenye mapenzi yake, lakini pia kama vile haeleweki, lakini pia ameweza kuonekana the way ambavyo Amekuwa na sauti nzuri, lakini pia watu wengi wamekuwa wakipenda sana vile ambavyo Alikiba amekuwa akiimba. So kila mmoja amekuwa katika upande wa Alikiba kwa vile ambavyo amekuwa akionekana akimaintain game yake, lakini pia akionekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishaulika, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana katika industry, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuendelea kufanya vizuri, lakini pia wameendelea kutikisa kila pande za dunia kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya kazi zake. So congratulations nyingi sana kwa Alikiba King Kiba, bado anaendelea kuwatuwakilisha vyema sana. So bwana, ni kama vile comment ni nyingi sana kwa upande wa Mwijaku, na kila kitu ambacho Mwijaku amekuwa kikiongea siku zote kimekuwa kikilenga kuwaponda upande wa pili ambao ni upande wa WCB. Lakini bwana, Alikiba yeye ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga sana maneno na mtu yoyote, bali ameendelea kuonekana yeye kama yeye akiendelea kufanya kazi kwa ubunifu, lakini pia kazi kwa ufasaha, ili mradi tu kila kitu kwake kiweze kwenda sawa, kwa sababu asingeweza tu kuzingatia kwa kila mtu anasema kitu gani au mtu gani anasema kitu gani, bali yeye Alikiba anachoendelea ni kuendelea kufanya kazi nzuri, na kazi ambayo ipo ni Infidel ambayo imeendelea kufanya vizuri sana pale King Music, na kila kitu kimekuwa kikionekana wazi kabisa kwamba Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu poa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vizuri sana ambavyo mashabiki wamekuwa wakipenda sana mziki wa Alikiba, na kila mmoja amekuwa akisupport for any means kutokana na uzuri ambao amekuwa akiufanya Alikiba. So hiyo ni congratulation kubwa sana, lakini pia ni hatua kubwa sana. So bwana, tunaona Mbosso ni mmoja kati ya vijana ambao wanaendelea kufanya vizuri sana, na tunaona amekuwa akiwakilisha vyema sana katika kuhakikisha kwamba mziki wa Tanzania unazidi kwenda mbali, lakini pia mziki wa Afrika unazidi kwenda mbali sana, na kitu hicho hapo ndo ambacho amekuwa akionekana Mbosso, na ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuja na albamu moja kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba wasanii tofauti tofauti sana wanaweza wakawepo katika albamu hiyo hapo, kwa sababu Mbosso ni mmoja kati ya watu ambao ni wa moto sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao ni mahili sana na wanaaminika kwa kila kitu. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakisubiria albamu hiyo hapo for long time, na kila mmoja amekuwa akiamini chochote kile ambacho anakwenda kukifanya Mbosso basi kingeweza kuwa kitu kimoja ambacho ni hatari sana, na kila mmoja lazima angeweza kufurahia, kwa sababu kila mmoja anajua kabisa Mbosso huwa hakoseagi. Mbosso huwa unapomweka katika kazi bwana, angeweza kufanya kazi in good situation, na tunajua kabisa nyimbo za Mbosso zote ambazo ameweza kutoa zilikuwa good sana. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia, kila kitu ambacho nimeweza kukuambia hapo? Ni sehemu ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video, so unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo ni star, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bana, we are live on Trends.